Kama polisi watakuwa hawahusiki kwenye matukio haya, polisi wanalipwa mshahara kwa sababu ya kulinda watu na mali zao. Kama watu wanatekwa, ina maana hawalindwi, na kama watu hawalindwi, hakuna haja ya kuwa na polisi. Lakini hawa wanaowateka watu ni kina nani mpaka polisi inashindwa kutumia intelijensia yake kuweza kuwabaini na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria? Polisi kutokuwa na hawa watu wala hakiwezi kuwa ni kisingizio wala sifa ya kuwapigia makofi. Polisi wanatakiwa walinde watu, asitekwe mtu yeyote. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, ndugu zangu, hatuko salama. Lakini kama hatuko salama, ni wajibu wetu kuhakikisha tunachukua kila hatua inayowezekana kuhakikisha hakuna mtu mwingine anapotea, hakuna mtu mwingine anatekwa.
Tukawavunja moyo hawa watu ambao wanafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao leo unatufanya hapa tubaki salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mahakama imekubaliana na hoja zetu, hasa ombi la mwisho kwamba inatoa nafuu nyingine ambayo yenyewe itaona inafaa. Kwa hiyo nafuu ambayo mahakama imeitoa ni kulielekeza jeshi la polisi Tanzania liende likafanye uchunguzi wa wapi walipo akina Deusdedith Soka na wenzake. Amri ambayo utekelezaji wake hauna ukomo, ni mpaka Yesu atakaporudi. Na pengine hii ndio inaweza ikawa ni amri ya kwanza duniani kutolewa bila kuwa na ukomo. Sasa kwa maneno mengine, uamuzi huu unatoa wajibu kwa mtu yoyote yule mpenda haki kwenda kuwatafuta kina Soka walipo, kwa sababu mahakama inasema polisi haikamati watu wala haiteki watu, lakini watu wanapotea kila siku na wengine wanauliwa. Kwa hiyo kama kuna watu wataweza kwenda Katavi kuangalia, inawezekana Soka na wenzake wako huko, waende Katavi. Kama kuna wengine wataenda sehemu gani, waende wakawatafute. Lakini kwa njia hizi za kimahakama hakuna namna nyingine yoyote ambapo mahakama inaweza ikaingilia kati kulinda uhai na maisha ya watu. Tunasikitika uamuzi huu umetolewa, lakini hatukubaliani nao. Tutakata rufaa. Tutakata rufaa kwa sababu wajibu wetu sisi kama mawakili ni kuhakikisha hii nchi inaendelea kuwa salama, na usalama wa watu utakuwepo tu kama watu watakuwa hawapotei, kama watu watakuwa hawatekwi. Matukio haya mahakama imekubali kwamba ni mengi na yanazidi kuongezeka maradufu, lakini haijatoa namna mbadala ya kuweza kuhakikisha kwamba watu hawa wanapatikana wanaoteka watu, lakini pia na hatua za kisheria zinachukuliwa. Hilo ni la kwanza ambalo nilitaka nilisisitize zaidi. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu pia jamii ikafahamu kupitia kesi hii ya kina Soka, Mheshimiwa Jaji aliletewa maombi mbele yake ya aina mbili. Maombi ya kwanza asikilize upande mmoja ambao katusikiliza jana. Maombi ya pili ni kusikiliza pande zote mbili, na akatoa amri upande wa wajibu maombi walete ushahidi wao kwa maana ya kiapo kinzani. Mheshimiwa Jaji ameifuta kesi. Hakuna haja ya kuendelea kusikiliza pande zote mbili kama ambavyo maombi yetu yalikuwa yameletwa bila kutoa sababu zozote za kisheria na za kimsingi. Tulikuwa tumesema awali kwamba tuna ushahidi ambao umejaa fuso mbili kuthibitisha ushiriki wa polisi kwenye tukio la utekwaji na ukamatwaji na kupotezwa kwa Soka na wenzake. Nadhani ushahidi huo kama mahakama ingekubali kuweza kutusikiliza pande zote mbili, ungeweza kuondoa mashaka yote au minong'ono inayosemwa kwenye jamii kwamba polisi wanahusika au hawahusiki. Lakini hata kama polisi watakuwa hawahusiki kwenye matukio haya, polisi wanalipwa mshahara kwa sababu ya kulinda watu na mali zao. Kama watu wanatekwa, ina maana hawalindwi, na kama watu hawalindwi, hakuna haja ya kuwa na polisi. Lakini hawa wanaowateka watu ni kina nani mpaka polisi inashindwa kutumia intelijensia yake kuweza kuwabaini na kuwafikisha kwenye mkono wa sheria? Polisi kutokuwa na hawa watu wala hakiwezi kuwa ni kisingizio wala sifa ya kuwapigia makofi. Polisi wanatakiwa walinde watu, asitekwe mtu yeyote. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, ndugu zangu, hatuko salama. Lakini kama hatuko salama, ni wajibu wetu kuhakikisha tunachukua kila hatua inayowezekana kuhakikisha hakuna mtu mwingine anapotea, hakuna mtu mwingine anatekwa kama ambavyo kina Soka na wenzake walivyotekwa na kupotea mpaka hivi sasa hatujui walipo. Kwa hiyo hayo ndio yaliyojiri leo.
Lakini usinyoshe vidole kwa sababu huna hakika. Na wengine wanahama nchi, mwingine anaenda, si tunakamata hapa wahamiaji haramu kila siku, na wenyewe huko kwao wanatafutwa, watasema ni chombo cha dola kimewachukua kimewapeleka sijui wapi, lakini kumbe alifika hapa Tanzania, mazingira yakawa magumu, amekamatwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
La ulinzi na usalama bado liko mikononi mwetu pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Jukumu letu Ni kuhakikisha kwamba tunasaidia vyombo vya ulinzi kwa kutoa taarifa zozote zile ambazo zinaleta tishio la amani katika nchi, ili kuvisaidia vyombo vyetu viweze kuchukua tahadhari na hatua stahiki ili kuwabaini wale wote ambao wanasababisha kutokuwepo kwa amani kwenye nchi yetu. Lakini pia toe wito kwa vyombo vya ulinzi wa usalama kuendelea na wajibu wao wa kuhakikisha kwamba kila taarifa inayopatikana lazima ifanyiwe uchunguzi, lakini pia na kubaini wale wote ambao wanahusika, kama wanapatikana wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa maelezo yako ya msingi ya awali ili kuondoa upotoshaji ambao unaweza kuwa unaendelea na kufanya vyombo vyetu vishindwe kufanya kazi yake, halafu tukawavunja moyo hawa watu ambao wanafanya kazi masaa 24 kwa ajili ya ulinzi ambao leo unatufanya hapa tubaki salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.